Mtazamaji wa Kaje TV, tuko hapa katika banda la wilaya ya Kilosa tukiwa na mama hapa, ninaona anatengeneza tengeneza vitu, basi tutaenda kusikia mawili matatu kutoka kwake. Habari mama,
Nzuri.
unaweza kunitajia majina yako na vitu gani ambavyo hasa unajishughulisha hapa?
Mimi naitwa Gosbet Simon Lozaula, natokea mkoa wa Kagera. Mimi ni dada mchongaji wa vinyago na pia ni fundi seremala, ni fundi wa kujenga katika masuala ya ujenzi, yani fundi wa mapambo ya majumba na mapambo ya miili. Maana nikisema mapambo ya mwili, upande wa ushonaji, kusuka, kupamba maharusi. Lakini haswa kwa sasa hapa nachonga kutumia miti mbalimbali, pia na kuelimisha kutumia miti ya asili na tuweze kuitunza ili iweze kututunza sisi wenyewe, kwa sababu sisi ndo wa kwanza waharibifu wa mazingira na sisi ndo tunatakiwa tutunze mazingira.
Asante sana. Umeelezea kwamba wewe ni fundi lakini pia unafanya kazi ya kufanya majengo, yani maana yake ni mjenzi kabisa, kama wajenzi wanaopanda huko wanajenga eh?
Yes, kweli kabisa.
Ah, uko vizuri.
Panda juu ninapaua sawa, na kwa sababu paua lazima utumie upande wa carpet, lakini bado napanda juu pia na kupaua. Okay, kwa ufupi, kwa sasa hivi hapa nilipo niko nachonga, natumia huu mti wa mpingo, lakini kuna kazi ambayo nimetengeneza kama hii hapo ni ya muhindi ile pale, na kuna kazi nyingine hii hapa ambayo ni saa. Ina maana tunaelimisha kwamba bado ukiwa fundi seremala, vile vipande vinavyobaki usifanye kuwapa kina mama kakoke moto. Kuna mafundi ambao wanaweza kutengeneza kitu tofauti kikawa ni matumizi ya ndani, kama vile saa. Hiyo ni saa inafanya kazi kama saa nyingine. Natengeneza vitanda pia, ninaelimisha kwa ajili ya matumizi ya miti. Miti tunayopata kwa kupanda mwarobaini ni mti ambao haubunguliwi. Mwarobaini ni mti ambao haubunguliwi, na pia kuna mti wa nani, mchongoma. Mti wa mchongoma pia ni mti ambao haubunguliwi. Kwa hiyo hiyo vyote niko hapo kwa ajili ya kuelimisha watu waweze kuijali miti hii kwa ajili ya matunzo. Sio mpaka tu tukakate miti ya pori ambayo sasa hivi mpingo inapotea. Unapotengeneza kitu kama hiki, ina maana unakuwa na thamani nacho wewe mwenyewe. Pili, tunatakiwa kutengeneza, tunakusanya takataka. Ni kikundi ambacho ni kikundi cha Tunaweza Makers Group, kinapatikana pale Dumila. Kile kikundi tuko wasanii wa sanaa jumuishi, tumejiunga pamoja. Pia tunafanya kazi ya kukusanya takataka mitaani na kutengeneza vitu tofauti. Kuna mafundi majiko, kuna mafundi wanaotengeneza majiko ya waya, kuna watu wanatengeneza, kina mama wanatengeneza vikapu kama hivi kwa ajili ya kukusanya takataka. Yani mafundi, yani tunakusanya takataka na kuzitengeneza, kutengeneza kitu kingine tena mbadala.
Nije kwenye hilo swala la vikapu. Nimeviona kuna hiki hapa nimekiona kiko vizuri sana. Lakini pia kuna kile ambacho nakiona kikubwa zaidi ya hiki. Ni wewe mwenyewe unafanya au kupitia hilo group la watu? Maana umenielezea vitu vingi kweli unafanya.
Yani mimi naweza nikasema mimi ni mwalimu. Mimi ni mwalimu, nawafundisha na kina mama kwamba wajione kwamba na wao pia wako, yani vitu wanavyovifanya viwe na thamani. Sio kwamba wawe tu mategemezi nyumbani. Kwa hiyo kuna vitu vingine waweze kutengeneza vidogo vidogo, hata kama yuko jikoni anafanya kazi anaweza kufanya vitu kama hivyo. Na akishakitengeneza akakiboresha zaidi, ina maana anakuwa amepata manufaa zaidi ambayo anamsaidia yeye na familia yake.
Sasa hapa kuna kitu nakiona, huwa najiuliza, sasa leo naona nitapata ufumbuzi. Tumezoea haya ma t-shirt yanakuwa printed kama hivi, ndio umedesign na kuna print. Vipi kuhusu hizi suruali? Maana hizi suruali naona kama ni nyinyi ndio mna print au unanunua tu material?
Hii tunanunua material, kazi sisi tunashona.
Kwa hiyo inakuwa tayari iko design kama hii, tunaona kuna tembo, kuna wanyama wanyama hapa, tembo hasa hasa hapa. Kwa hiyo mnanunua tu material ambayo yako design kama hivi afu mnashona.
Ndio.
Mimi nilijua labda nyinyi wenyewe pia mnafanya hiyo design.
Sisi tuna hii hapa inaletwa material, lakini kuprint kama hivi, na maana tunanunua t-shirt na kuprint, yani kama hii hapa inaelezea kuhusu asili yetu. Sawa. Kwa hiyo wageni wakija akiona kitu kama hiki atanunua pia kazi zetu. Pia tunatengeneza kazi kama hizi ambayo ni kazi ya mkono. Haya majani yanapatikana katika kanda ya ziwa, ambayo ni nyasi, ni adimu kupatikana sehemu nyingine kwa sababu zinapatikana kando kando ya ziwa, ya mito. Kwa hiyo tunatengeneza pia hizi kwa mikono, kina mama wanatengeneza.
Hasa vinatumiwa kwenye nini? Kwa mfano naona hapa kuna hii, alafu kuna kikapu.
Coffee table, vitu vya item kama hii hapa kwa ajili ya sahani, ziko pea, inakuwa pamoja na hii ndogo, hizi kwa ajili ya kufunikia glass.
Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya kahawa tu au kuna kazi zingine mtu anaweza
Hawa tu hata chai, yani ni vitu vya kufunikia mezani. Ni mfuniko. Sawa. Kazi pia kama hivi mpingo tunatengeneza kuchonga, chanuo. Unaona?
Hadi penseli. Hadi penseli.
Hii ni penseli. Hii ni penseli ya kawaida. Lakini ili kuboresha zaidi tunatengeneza hii. Hii ni faru. Hii ni kobe. Sawa. Kwa maana hiyo ukishatengeneza hivi ina maana mteja atanunua. Kwa hiyo sio kwamba tu tukae, lakini hivi ni kazi kina mama wanafanya pia. Wanajifunza kuchora.
Asante sana. Hapa nilivyokuwa naingia nimekuta unachonga chonga. Je, unaweza kutuambia kwamba kwa mfano kama uchongaji wa hichi kinyago unaweza kutumia muda gani ili kukamilika kuwa kama hivi tunavyoviona huku juu?
Hichi hapa.
Mfano ni hiki hapa, umechukua muda gani kukitengeneza mpaka kukamilika na kuweka kila kitu?
Hii hapa nitumia ni muda wa siku moja nikifanya kazi hii hapa kwa mimi. Lakini kama mwanafunzi anaweza akatumia kama siku 4 5 kwa sababu anakuwa anajifunza. Kwa hiyo ndio maana hapo unaniona nachonga. Chonga hii hapa. Huu ni muhindi, ina maana unaashiria siku ya nane nane, siku ya wakulima. Sawa? Umenielewa? Kwa hiyo kwa kuboresha zaidi ina maana naweka saa. Huu utakuwa na saa. Ukiwa na saa ina maana itakuwa inacheza kama saa hii hapa. Kwa hiyo mtu nafanya hivi kwa ajili mtu aweze kuona thamani ya hiki kitu, kwamba ni pambo zuri ambalo anaweza kaweka ndani kwake.
Na je, wateja wako ni watu gani hasa katika, achana hapa tu hapa Nane Nane, lakini pia katika masoko yako kwa ujumla?
Wateja mimi na wateja wote mchanganyiko, kwa sababu kuna Waafrika au Watanzania ambao tayari wanaelewa thamani ya hivi vitu wananunua. Sasa hapa tunaendelea kutoa elimu kwa wale ambao pia hawafahamu kama hiki kitu pia kina ni faida. Sio wanaenda kununua vya China, unakuta ndani kapamba saa kubwa la Kichina, kesho likidondoka limepasuka. Lakini kitu kama hiki akiweka ndani pia ina history. Mtoto anaweza kamuuliza mtu, huyu imepakwa rangi? Hapana, huu ni mti wa mpingo. Sawa, kama ni mti wa mpingo, una maswali, unapatikanaje? Naona unalindwa na serikali kwa sababu ni vitu ambavyo vinatusaidia sisi wenyewe. Ndio.
Hapa umesema haipakwi rangi. Mimi nikajua hapa imepakwa rangi, maana yake haijapakwa rangi, ni mti wenyewe ndio unatengeneza huu weusi.
Haupakwi rangi, huu ni mti wa mpingo. Ndio maana huku ni nje, lakini mpingo huu wameukata bado haujakomaa. Lakini kiini cha mpingo ndio kinasababisha utengeneze vitu kama hivi. Umeelewa? Tunatengeneza hivi, hivi vyote tunatengeneza vitu vidogo vidogo. Sasa huu mti wa mpingo mimi ninachukua kwenye mabanda ya wanaouza kuni. Wanakata huu mti kwao wakawashie kuni, lakini sisi tunakusanya hivi kwa ajili ya kuchonga na kutengeneza matilio ambayo yenye thamani zaidi.
Je, unapitia changamoto gani wewe kama mfanyabiashara na jinsi unavyoona kwamba unapitia changamoto gani?
Okay. Changamoto ninazopitia labda kama mimi sana sana ni kwamba watu wengi sipati ushirikiano mkubwa zaidi kwa sisi. Labda mpaka upate watu wa scholarship, labda watu kutoka nje wakuone, upate mialiko. Kama nilivyopata mwaliko wa ndani ya mwaka 2013 kujitokeza kwa ajili ya kufanya kushiriki matumizi ya mti duniani. World Wood Day inafanyika kila mwaka tarehe 21 mwezi wa 3. Yaani matumizi ya mti duniani. Kwa hiyo nilishiriki mashindano yao mwaka 2013, ndipo niliweza kuonekana zaidi. Niliweza kushiriki 2011 Rwanda, maonyesho ya wachongaji. Pia nilipokuja sasa Tanzania ikawa nimeonekana.
Kwa hiyo nilivyoonekana 2014 nikaenda kushiriki, nikachaguliwa tena kwenda kushiriki mashindano haya China. Nimekaa miezi miwili nikajifunza zaidi. Lakini baada ya kurudi hapa kwenye nchi yangu hakuna mtu anayeniona wala anayenifahamu. Kwa hiyo inabidi nitoke sehemu kama hizi. Changamoto ndio hiyo. Unaona, upande wa kupata kujitangaza au nini. Kwa hiyo najitangaza kama hivi na vyombo vya habari kama hivi wanavyonitembelea. Ndo nashukuru kwa hilo. Asanteni kunitembelea. Lakini changamoto zingine ni kutokana na kupata material. Unaona, mimi nitaenda kuchukua kibali, nitabeba, lakini bahati mbaya pale nitakapoenda kufanyia kazi utakuta maliasili wanakuja wanatunyang'anya, kunyang'anya vitu. Unaona, kwa sababu mpaka upate tena kutoa elimu ya kwamba una uwezo wa kuweza kumiliki hiki kitu. Sawa. Lakini sasa mimi ambaye ninayekitunza mimi nazuiliwa, lakini bado muuza kuni anapewa. Hiyo huoni kama ni changamoto kwangu mimi? Sawa, kwa sababu anaona kwamba eti mimi nafanya kazi hizi kwamba nawauzia wazungu. Mimi simuuzii mzungu, mimi namuuzia mtu yoyote. Hata wewe nikitaka na kuuzia, ni pambo zuri tu ndani ya nyumba. Ndio.
Umesema unahitaji ushirikiano, kwamba haupati ushirikiano vizuri kutoka watu wa ndani. Sasa hasa hasa unataka ushirikiano kutoka kwa kina nani? Watu wanakusikiliza na wanataka kujua.
Nataka ushirikiano kwa watu wote, kwa watu wote wa ndani na nje, kwa sababu hiki ni kitu ambacho pia kinaelimisha. Pia ninapenda hata mimi pia nisiwe peke yangu, wajitokeze kina mama wengi, vijana wengi waweze kufanya kazi hizi. Pia niko tayari kuwafundisha, kwa sababu hata mimi nimefundishwa, na ninapotoka nje ninarudi na elimu. Elimu hiyo nimeweka store. Store ni mimi, sielewi nipeleke wapi. Kwa hiyo naomba wajitokeze kwa wingi, niko tayari kuweza kuwasaidia.
Kuna wachongaji wengi wa vitu kama unavyovifanya na watu pia wako wengi wanaotengeneza vitu kama hivi. Je, wewe unajitofautishaje kati yako na wao wengine?
Mimi tofauti yangu mimi labda mimi ni fundi ambaye ninafundisha na mimi kama vile nilivyofundishwa. Sasa wengine wanafanya kama vile tu wanalenga biashara tu. Sasa ile ya kulenga biashara tu, walimu tutakuwa wachache. Na ndio maana mimi sionekani kwa sababu niko mmoja. Na kwenye wingi ndio vizuri watu kupatikana. Ndio.
Asante sana. Je, unaweza kutajia baadhi ya bei au kama utojali? Baadhi ya bei ya vitu. Kwa mfano mimi hiki hapa nimekielewa hiki.
Hii hapa iko pea. Hii ni inaitwa mshumaa.
Ndio, hivi hapa.
Hii inaitwa mshumaa. Yaani ni special kwa kuweka mshumaa. Nimeboresha kwamba kuweka urembo kama hivi, mtu akipende zaidi kuweka tembo. Sawa, hii inauza shilingi 10,000 kwa pea.
Bei kumbe ni rahisi hivyo jamani. Vipi kuhusu na hivi vingine kama unaweza kututajia bei?
Hiki hapa, hii ni glasi. Ina matumizi mengi. Ni mti kwanza wa mkongo ambao ni mzuri, hauna sumu. Kwa hiyo ndio maana tunatumia hata mpingo hauna sumu. Unaweza ukanywa, ukaweka maji, ukaweka juisi, wine wengine wanapenda. Ndio maana nimeitengeneza kama mfano wa wine. Hii hapa nauza shilingi 10,000. Hii hapa ndogo nauza shilingi 7,000. Sawa. Kuna pot sugar, yani kikopo cha kutunzia sukari au kuweka wengine kutokana na matumizi yake yeye. Hii hapa unaweka vitu vya urembo, kwa sababu ina maana ni kutunzia kitu chochote. Chumvi, sukari ni matumizi yako mwenyewe. Naona hii hapa ni bakuli zimetengenezwa kwa mwanzi. Hii ni sahani imetengenezwa na mti wa mwanzi. Huu mwanzi unapatikana, ni rahisi kupatikana japokuwa sasa hivi ni michache mno. Lakini ukipata mwanzi huu ambao umekomaa unatengeneza bakuli, ni mzuri, ni sahani ya kuwekea chakula kama kawaida tu.
Aisee, mtazamaji, kama unavyoona vitu vinafikika. Tunasema bei zake pia ziko poa. Kwa hiyo unaweza kufika kumtembelea hapa alipo katika hii banda la halmashauri ya Kilosa. Lakini mimi nataka nikuulize swali la mwisho. Hivi vitu kwa mfano kama hiki, hivi vyote vina uwezo wa kukaa muda gani kwa matumizi ya kawaida?
Vinakaa muda mrefu kwa sababu ni mti ambao ni kiini cha mti ambao ni mgumu, yani sijui niseme Kiswahili. Mti kiini chenye mti mgumu.
Vinakaa kwa muda mrefu, ni matunzo yako we mwenyewe. Ila ukisema kwamba umeshikwa hasira unampiga nacho mwenzio umemsababishia jeraha, hakitapasuka.
Kwa hiyo ni imara, vinaweza vikakaa kwa muda mrefu zaidi.
Mrefu zaidi.
Kwa hiyo mtu hata akisema natoa 10,000 yangu hapa, 10,000 mpaka inarudi na change.
Hii tofautisha na glasi ya mchina pale, kidondoka chini pwa imevunjika. Japokuwa siku hizi wanauza wanakupigia ukutani, lakini sio ubora pamoja na hiki. Ubora uko tofauti.
Tupe neno la mwisho, waambie watazamaji, unawaambia nini?
Watazamaji, mimi ninachowaambia, karibuni sana katika banda la Kilosa, muweze kumtembelea banda la kikundi cha Tunaweza Makers Group ambacho kinapatikana Dumila. Mimi ni mchongaji wa sanaa za ufundi aina mbalimbali. Karibuni sana. Nawashukuru watangazaji wangu.
Asante sana na kazi njema. Haya. Mtazamaji, kama ulivyosikia na kujionea mwenyewe vitu mbalimbali ambavyo mama huyu anajishughulisha navyo, pia ana kikundi, yeye pia ni mwalimu, lakini ameongea pia kitu kizuri, yeye pia ni mjenzi. Kwa hiyo hapa utakuja kujionea mambo mbalimbali na tunawakaribisha sana.